Waqala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad na'lam, kwa hakika tunajua, innahu, kwamba hakika mambo yalivyo. Allah anamwambia mtume wake, qad na'lam, kwa hakika tunajua, innahu, kwamba hakika hali ya shani, hakika mambo yalivyo, la yahzunuka alladhi yaquluna, unahuzunishwa wewe na yale wanayoyasema. La yahzunuka alladhi yaquluna, inakuhuzunisha wewe yale wanayoyasema hao makafiri, wanaokukadhibisha kwamba wewe sio mtume wa kweli, sio mtume wa haki, Qur'ani si maneno ya Allah, umeyatunga wewe, Qur'ani ni uchawi, Qur'ani adghathu ahlami, ni ndoto zilizovurugika, Qur'ani ni ukuhani, Qur'ani ni maneno ya mshairi. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, kwa hakika tunajua mambo yalivyo, la yahzunuka alladhi yaquluna, unahuzunishwa wewe na yale wanayoyasema katika kukadhibisha wewe. Fa innahum la yukadhibunak, Allah anamwambia mtume wake, kwa hakika hao la yukadhibunak, hawakukadhibishi, hawakukadhibishi ndani ya nafsi zao wanajua ukweli, wanajua haki kwamba wewe ndio mtume wa kweli na Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum la yukadhibunak, kwa hakika hao hawakukadhibishi wewe, manake ndani ya nafsi zao. Walakinna adh-dhalimina, lakini madhalim, biayati llahi, kwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yajhaduna, ni wenye kupinga. Walakinna adh-dhalimina, lakini madhalim, makafiri, biayati llahi, kwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, yajhaduna, ni wenye kupinga. Kwa hiyo hawa Allah anaeleza kwa makafiri ndani ya nyoyo zao wanakubali, wastaiqanatha anfusuhum, na nafsi zao imeziamini kwa yaqini, kwa hakika. Fa innahum la yukadhibuna, kwa hakika hawa hawakukadhibishi ndani ya nafsi zao, wanajua kwamba hani kweli, wana maarifa, wanajua ni ukweli, lakini hawajafanyia kazi, hawakusema wala hawakutenda. Hii ndio imani ya makafiri aljahidi. Sasa maarifa peke yake bila maneno, bila matendo, hiyo sio imani. Kama vile ambavyo kutenda peke yake na kusema peke yake bila itikadi vile vile sio nini? Sio imani. Ile ya mwanzo kutenda na kusema bila itikadi ni imanul munafiqin, imani ya wanafiki, na hawa ni makafiri, sio Islam, bali hawa ni zaidi ya makafiri. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki wako tabaka la mwisho katika moto. Alafu hawa makafiri wao wana maarifa tu, hata Mayahudi hata an-Nasara wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndo al-Khaliq, ndo ar-Raziq, lakini hawakusema, hawakuslimu, hawakutamka shahada, hawakumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakuiamini Qur'an. Manasara hivyo hivyo wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, wana mujarradul maarifa, wana utambuzi peke yake na maarifa peke yake, lakini haitoshelezi mpaka ushuhudie Uislamu, mpaka ufanye yale ambayo yanatakiwa na sheria hii ya Uislamu, kuiamini Qur'an, kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ndio imani ya makafiri, ni maarifa tu waliokuwa nayo, lakini imani hii haizingatiwi, haizingatiwi. Huwezi kuingia katika Uislamu kwa maarifa peke yake, lazima useme na utambue, useme, utambue na utende. Ndio maana Ahlus Sunnah wal Jamaa itikadi yetu na ndio itikadi sahihi iliyothibitishwa na Qur'ani na Sunna, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad. Imani ni maneno, ni matendo na itikadi. Yazidu bitaa, inazidi kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adan wa thamuda وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وعادا وثمودا, tukawaangamiza Adi na Thamudi.
Wa adan wa thamuda, ay wa ahlakna, hivyo hivyo tukawaangamiza Adan, Adi. Adi ni watu wa Hud, qaumu Hud. Tukawaangamiza Adi kwa maana watu wa Hudi. Wa Thamuda, tukawaangamiza Thamudi kwa maana qaumu Saleh, watu wa Saleh. Allah anaeleza tukawaangamiza hao watu wa Ad, watu wa Thamud. Waqad tabayyana lakum min masakinihim, waqad tabayyana lakum, na mmebainikiwa nyinyi, min masakinihim, na majumba yao, makazi yao. Makafiri wa Makka Allah anawaambia waqad tabayyana lakum min masakinihim, na mmebainikiwa nyinyi katika makazi yao na majumba yao. Mnajua zile sehemu ambazo walikuwa wakiishi, mnapita katika ile miji ambayo walikuwepo ndio makazi yao, lakini mnaona zile athari ambazo tumewaangamiza wao na miji yao. Mbona hamuamini bado? Wa Adan wa Thamuda, na tumewaangamiza Adi watu wa Hud, wa Thamuda, na tumewaangamiza Thamudi watu wa Saleh. Waqad tabayyana lakum min masakinihim, na mmebainikiwa nyinyi kutokamana na makazi yao, mmebainikiwa na makazi yao na majumba yao. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, na shaytani amewapambia wao matendo yao, shirki waliokuwa nayo na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Shaytani akawapambia wakaona kwamba yale ndio ya sawa sawa. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, na shaytani akawapambia matendo yao. Fasaddahum 'anis sabili, akawazuia katika njia ya sawa sawa. Fasaddahum 'anis sabili, akawazuia kuifata njia sawa sawa. Wakanu mustabsirin, na wakawa na walikuwa ni wenye uoni, wenye elimu, wenye maarifa. Hapa ndo ashahi, hapa ndo makusudio kwamba hawa ambao Allah amewaangamiza katika makafiri, watu wa Ad, watu wa Saleh, kanu mustabsirin, walikuwa ni wenye utambuzi, walikuwa ni wenye uoni, lakini uoni wao haukuwasaidia, Allah akawaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu hawakusema na kutenda. Baada ya uoni na maarifa, ushajua kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kuabudiwa, basi umwabudie, useme, utende vile ambavyo inavyohitajika na la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hawa wakanu mustabsirin, na walikuwa wenye uoni na utambuzi, lakini uoni wao haukuwasaidia kwa sababu walikuwa hawana maneno na matendo. Kwa lazima al-iman, imani iwe qaulun wa amalun wa i'tiqad. Walaysa al-imanu i'tiqadan faqat au qawlan wa i'tiqadan duna amalin. Anasema walaysa al-iman, na haikuwa imani i'tiqadan faqat, itikadi peke yake, ukawa tu unaitakidi imani, na sio imani peke yake, i'tiqadan kuitakidi. Walaysa al-imanu i'tiqadan faqat, na haikuwa imani kuitakidi peke yake, ikawa mtu anaitakidi kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo maliku kulli shay, ndo mmiliki wa kila kitu, ndo muumba wa kila kitu. Mtu akawa anaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo ar-rasikh, akaitakidi kwamba Allah ndo anastahili kuabudiwa. Au qawlan wa i'tiqadan, na sio imani kusema na kuitakidi, duna amalin, bila matendo. Kwa hiyo sio imani kuitakidi peke yake bila matendo, na wala sio imani kusema na kuitakidi bila matendo, haitoshelezi, lazima utende. Walaysa al-imanu, na sio imani i'tiqadan faqat, itikadi peke yake, ukaitakidi kwamba Allah anastahili kuabudiwa, ukaitakidi kwamba wewe unatakiwa usali, ukaitakidi kwamba wewe unatakiwa utekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujiweke mbali na makatazo yake, lakini wewe utekeleze. Unaitakidi kwamba natakiwa nitekeleze, lakini utekeleze. Nataka unajiepushe, lakini ujiepushe. Unaingia katika madhambi, katika shirki, unaingia katika shurbul khamr, kunywa pombe, unaingia katika azina, unaingia katika alghiba. Unayafanya hayo hali ya kuwa unaitakidi kwamba natakiwa nijiepushe, lakini wewe unaingia tu, unaona kwamba itikadi yako inatosheleza. Kitendo cha mimi kuitakidi kwamba natakiwa nifanye haya, hata nisipofanya hakuna shida. Kitendo cha kuitakidi kwamba mimi natakiwa niepushe haya, hata nisipojiepusha hakuna shida. Kuna watu wanaamini imani hiyo. Walaysa al-imanu i'tiqadan faqat, na sio imani kuitakidi peke yake, kwamba ushaitakidi ndio ushamaliza wewe. Kwa hiyo hata ukifanya maasi, hata ukiacha maamrisho, maana wewe imani yako iko hivyo hivyo ni kamili. Hapana. Au qawlan wa i'tiqadan faqat, Au qawlan wa i'tiqadan, au sio imani maneno na kuitakidi. Ukasema tu ukatamka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo anastahili kila kitu, anastahili kuabudiwa, ukawa unatamka, ukatoa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukatamka Qur'ani ndio haki, mtume ndio haki, ukatamka mambo ya imani, ukaitakidi mambo ya imani, duna amal, bila matendo haitoshelezi. Yale uliyoyatamka na kuyatakidi unatakiwa uyafanyie kazi. Kwa hiyo ukiyatamka ukaitakidi duna amalin, bila kufanyia kazi, sio imani hiyo, bado imani yako haijakamilika. Lianna hadha imanul murji'a. Kisha anasema kwa sababu hii ni imani ya murji'a, wale murji'a ambao tumewasoma jana. Katika kundi la murji'a, wao imani kwa wao ni mtu kuitakidi peke yake, au mtu akasema tu na akaitakidi basi. Kwa wao matendo sio imani. Murji'a hawa ndio maana wengi wao wanakuwa ni waovu, wanakuwa ni waovu kwa sababu kwa wao imani ni kuitakidi. Ushaitakidi peke yake, ushamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ukaitakidi kwamba anastahili kuabudiwa kila kitu, ushamaliza wewe. Hata ukiingia katika zinaa, imani yako iko hivyo hivyo, haipungui. Hata ukiacha swala, ukaacha mambo ya wajib, ukaacha nguzo za Uislamu, imani yako inabakia hivyo hivyo kama imani ya Abubakar, haibadiliki. Kwa hiyo kwa wao hakuna tofauti baina almu'min, mu'min ambaye ni almuti', mtiifu, na almu'minu al'asi, na mu'min ambaye anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tofauti kwa wao, kwa sababu tayari madamu wanaitakidi wote, wanaitikadi na itikadi, yale madhambi yao hayana madhara kwa wao. Hiyo ndio imani ya Murji'a, ni moja ya itikadi moja mbaya sana. Lianna hadha imanu almurji'a, kwa sababu hii ni imani ya madha? Ya Murji'a, ambao tumesema Murji'a ni wale ambao hawayazingatii matendo ni katika imani, wanaona matendo sio katika imani, amal haingii katika imani. Kwa hiyo mtu ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuitakidi imani yake hivyo hivyo, amtii Allah miaka 1000 kila siku, imani yake hivyo hivyo haibadiliki. Na yule ambaye anamwasi maisha yake anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, imani yake iko hivyo hivyo, haipungui, iko sawa sawa na imani ya Abubakar, imani ya sahaba Umar, imani ya Uthman. Kwa hiyo kwa wao imani haizidi wala haipungui. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuitakidi, ukishaitakidi basi haizidi wala haipungui. Kinyume na itikadi ahli sunnah wal jamaa, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Haya mambo tunayosoma si mambo madogo, ni mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanaitakidi kinyume na itikadi hii. Kuna watu ambao sio kuitakidi peke yake, wanaeneza fikra hizo potofu. Vipi utajikinga wewe na itikadi hizi? Vipi utaweza kupambanua kwamba hii itikadi si sawa sawa? Kwa kusoma itikadi ahli sunnah wa madha wal jamaa. Kwa hiyo kusoma hivi haya mambo tunayosoma usikuona madogo, la, ni mambo makubwa mno, kwa sababu ni mambo ambayo yanagusa itikadi. Itikadi yako ikiwa sahihi ndio umesalimika. Itikadi yako ikiwa sio sahihi, ipo kinyume na Qur'ani na Sunna, maana yake wewe hujasalimika. Kwa ni mambo ambayo yanatakiwa tuliwe muhimu. Wallahu ta'ala kathiran ma yusammi al-a'mala imanan. Kisha anasema wallahu ta'ala, na Allah subhanahu ta'ala, Allah mtukufu, kathiran, mara nyingi, kathiran ma, mara nyingi, yusammi al-a'mala imanan, anaita matendo kuwa ni imani. Wallahu ta'ala, na Allah mtukufu, kathiran, mara nyingi, yusammi al-a'mala imanan, anaita matendo kuwa ni imani. Allah amezingatia matendo katika imani, anayaingiza matendo katika imani. Inakuwaje nyinyi Murji'a mnayatoa matendo katika imani, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha sheria hii anayaingiza matendo katika imani? Qala ta'ala, Allah anasema innamal mu'minuna, kwa hakika hapana vingine, almu'minuna, waumini, alladhina, ni wale ambao, idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, Innamal mu'minuna, hakika pana vingine, almu'minuna waumini, alladhina ni wale ambao, idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na woga. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia wao imani. Hapa ni dalili kwamba al-imanu yazidu bitaa, imani inazidi kwa nini? Kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ikiwa imani inazidi, kinyume chake inafanya nini? Inapungua. Kwa hii ni dalili kwamba imani inazidi. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Mal mu'minuna, imekuja hivyo eh? Basi natakiwa mwanzo iwe inna, innama, iwe hivyo. Kwani imeanza mal mu'minuna, maana kuna inna imeanguka hapo. Innama, innamal mu'minuna, kwamba hakika pana vingine waumini ni wale ambao idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata woga, hupata hofu, nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, unaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wanategemea, na kwa Mola wao ni wenye kutegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasemaje? Alladhina, wale ambao, yuqimuna as-salata, wanasimamisha sala. Angalia, Allah anasema waumini, alladhina, wale ambao, waumini wenye imani, wenye sifa ya imani, almu'minun wenye sifa ya imani. Anasemaje? Alladhina, ni wale ambao, yuqimuna as-salata, wanasimamisha sala. Manake kusimamisha sala ni kuswali, na kuswali ni nini? Matendo. Manake matendo ni katika imani. Allah amezingatia matendo ni katika imani, katika sifa za waumini. Alladhina yuqimuna as-salata, wale ambao wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku, yunfiquna, na vitoa, kutoa zaka, kutoa sadaka. Matendo, hili ni tendo hili Allah kazingatia katika imani. Kwa hiyo Allah ameingiza matendo hapa, kusumisha swala, kutoa zaka, kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika imani. Kwa sababu ametaja matendo haya katika sifa za waumini, sifa za wale wenye imani. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wanasimamisha swala na vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini hasa, hao ndio waumini wa kweli. Waqala ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama kana Allahu, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kupoteza imani yenu, imani zenu. Na hapa Allah ametaja imani, lakini anakusudia kuswali. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kupoteza swala zenu. Swala gani? Zile swala ambazo Waislamu waliswali wakielekea Baitul Maqdis, kibla chao ikiwa ni Baitul Maqdis. Allah akabadilisha waelekee wapi? Kaaba. Ikateremka aya hii, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Maana zile swala ambazo, zile ibada ambazo mkizifanya mkielekea Baitul Maqdis, Allah atawalipa. Kwa hiyo ile ibada ya swala ya kuelekea Baitul Maqdis Allah ameita kuwa ni madha? Iman. Wama kana Allahu, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala liyudhi'a imanakum, hakuwa ni mwenye kupoteza imani zenu. Ai, maana yake salatakum, swala zenu, matendo hayo Allah matendo ameyaita kuwa ni madha? Kuwa ni iman. Sasa nakuwaje murji'a wanakuja kuyatoa matendo katika imani, kwamba matendo haya si katika imani. Mtu asiposwali, asipotoa zaka, asipofanya chochote, maadamu anaitakidi tu au anazungumza bila matendo, tayari huyo ni mu'min, tena kamilul iman, imani yake ni kamili, haitoshelezi, sio imani hiyo.
Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kupoteza imani zenu, ay salatakum, swala zenu, ila Baitul Maqdis, ambazo mmeelekea Baitul Maqdis. Samma salata imanan, Allah akaita ile swala kwa ni madha? Kwa ni iman, kuzingatia matendo yanaingia katika imani. Kwa hiyo huo ndo msingi wa pili katika misingi ya itikadi ahli sunnati wal jamaa, ni al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil ma'si. Ikiwezekana hivi vichwa vya habari watu wavihifadhi. Al-aslu al-awwal, yani hii misingi tu maelezo yake fahamu. Hii misingi, al-aslu al-awwal al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi min Allah. Msingi wa kwanza. Al-aslu thani al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil ma'si. Hii misingi hii watu waihifadhi, hizi anwani hizi, na ni bora zaidi.